Tunaweza cheza kodi eh? Tutafute key tucheze kutoka kwa F. F, yeah. Yeah, one, two. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie. So tunaenda kucheza hiyo kodi eh? Hiyo kodi tunaenda kucheza sasa hivi, hiyo ndio tunaanza nayo. Kuna wakati mwingine unaweza anza na beat, lakini sasa kwa hii nataka kuanza na kodi, kisha mengine tutafundishana kwa hizo sessions zingine ambazo zitakuwa zitaenda hapo mbele. So ukitaka, wakati unapotaka kurekodi unafinya star star kisha 2 3 so 1 vumilia roho yangu. Sasa 1 vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu, Bwana naomba unisaidie, vumilia. Sawa. So hiyo kodi yangu tayari imeshaisha hapo eh. So ukisha nini, kuna hizi za kurudisha wewe. So kwa Kiswahili sijui inaitwa aje, lakini ukishacheza unajaribu kuiweka ikuwe kwa pamoja. Ilikuwa hapa, so unajaribu kuleta hapa. Hii pia unaileta hii kasa yangu. Hii pia unaileta mahali inapaswa. Alafu kisha unafinya P ndio select. So ukifinya P na ukuja ufinye transport hapa juu, itakuwa inajirudia rudia, au sio? Sawa. So nime realize tempo yangu iko chini. So wacha niongeze tempo kwenye pale kwa hii transport yetu hapa chini. So wacha niongeze tempo ifike kama 112 hivi. Sawa. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana naomba unisaidie, vumilia. Sawa, inajirudia hiyo. So narudi kwenye track 1. Hapa kwenye track 1 ni pale tuliweka kick yetu eh. Usisahau kick yetu. So mimi natumia PSR S670 kucheza nayo natumia nayo kucheza nayo, nime connect kwenye kompyuta, hiyo ndio natumia. So italingana na wewe pia utatumia gani. Kuna MIDI controllers, alafu na kuna pia kinanda ambao unaweza fix, unaweza connect pamoja na kompyuta. So in this case mimi natumia PSR 670, ndio tutatumia leo. So beat yetu tulikuwa tumeweka hapa hapo. Sawa. So tunaanza tu kuweka beat, vumilia, vumilia. So unatafuta kile ambayo kinaweza kuguza mtu. Usiweke tu beat kwa kuweka tu. Unajaribu kuweka beat iende na message ya wimbo. Isikuwe sasa vumilia. Sawa, mimi kwa hii case ndaweka kwa sababu nikisikia wimbo huu wimbo kuna mvuto fulani. So sitaweka ile wimbo wa kukanyaga sana. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. E Bwana naomba unisaidie, vumilia. Sawa, hivyo tu. So ukishacheza hivi, nilisahau kuambia, kuna kitu kinaitwa quantize. Quantize hapa ni one time, unafinya Q, Q. So in the real, ikiwa kwenye hapo tuko na tempo ya 112, so my quantize type itakuwa 116 kwa leo, kwa huu wimbo. Unafanya venye tu nilikwambia. Tunakuja kwenye track 2. Track 2 hapo ndio tutaweka tutor zetu. Tutor zetu ziko hapa. Tutor zetu ziko hapa, sio? So tunaenda on. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana So uta realize kwamba nimecheza vitu mingi. So kila wakati ukishacheza unafinya Q. Q ndio quantize yetu. Alafu unajua kusave ni lazima. Hapo tulikuwa tumeshaandika zoezi, unaandika song save for Vumilia, si ndio? Ndio tunacheza leo, si ndio? Unasema enter. So kutoka hapo kuna ile track 3 ambayo tuliweka kit, tuliweka snare. So snare yangu nitaipatia kitu kama hii. For example kama hii. Sawa. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie, vumilia. Na mara hiyo unafinya Q.